Nukta zangu ni tatu tu, lakini madhumuni ya mazungumzo yangu ni kumshukuru tu Mungu kwa kuweza kutuwezesha kuingia katika namba nyingine, lakini kuwasihi na kuwakumbusha, naamini kila mtu anajua, ila tunakumbusha kuwa makini, kuwa madhubuti, kuchukua hatua na kukubali makosa kama umeyafanya mwaka uliopita, ili mwaka huu usifanye tena makosa. Kwa nukta yangu ya kwanza ni kukumbusha, lakini nukta ya pili ni kuwa mwadilifu, yani kuwa mkweli au kuwa makini kwa lugha nyingine, ili usipate maambukizi mapya, lakini usipate maambukizi kabisa. Lakini kama umepata bahati mbaya una maambukizi, jaribu kuheshimu na kuzingatia kile unachoambiwa ili uweze kupata mstari mmoja na kuondokana na changamoto. Mitazamo iko miwili tofauti. Kuna wenzetu wanaamini ukiwa positive huwezi kuwa negative, kwa sababu zile antibodies zinabaki kama memory, kama kumbukumbu katika mwili wako ambayo inathibitisha uliwahi kupata ugonjwa fulani. Kwa hiyo maisha yako yote yatakuwa hivyo. Mtazamo wa T.R. Msigwa sio hivyo. Watu tuna na nimeweka wazi, ukiona T ujue huyo sasa ni dakika 30 au dakika 60 au masaa mawili tumeweza kupata mstari mmoja. Lakini nikupe angalizo au nikukumbushe, ukimeza karanga ukitumia kipimo cha shilingi 5,000 na shilingi 1,000, jua kabisa kile kilichokuwa ndani ya karanga kina react kwenye kile kipimo cha shilingi 1,000. Na ukitaka ulijue hilo, fanya research fupi sana wewe mwenyewe, wala usihadaiki, yani usichanganyikiwe. Fanya research fupi, tumia wiki karanga, alafu stop wiki. Wakati wa kutumia wiki pima, utaona mstari unaokuja. Acha wiki, pima, utaona mstari unaokuja. Kwa hiyo kuna kampuni, sitaki kusema mambo mengi sana, lakini wewe kama ni mgonjwa, hebu fanya uchunguzi wa vipimo. Vipimo viko takribani aina 20. Vipimo wanaotumia South Africa sio tunaotumia sisi na wanaotumia nchi nyingine. Ukiwa mgonjwa, jaribu kujifanyia uchunguzi ili ufanye unachojua na ujue unachofanya. Usikurupuke tu kama kijana mmoja akanichekesha leo, kaja na maji yake kwenye sindano, kaja na kipimo chake, tumempiga chai hapa. Lazima ujitambue na lazima utambue unachofanya ni nini, kwa sababu ile ni afya yako. Kutokuwa makini kwako kutakuumiza wewe mwenyewe. Kwa hiyo hakuna muumini anaongozwa na viongozi wawili kwa wakati mmoja, lazima atapoteza mwelekeo. Kwa hiyo atashindwa elewe amfate yupi. Lakini muumini makini atafanya ufafanuzi wa kina au uchunguzi wa kina kwa kile anachokiamini au anachokifanya, ili ajue ukweli uko wapi, uongo uko wapi, ili aweze kuwa madhubuti katika safari ya afya yake. Kwa hiyo haya ni maneno mafupi nimeamua kuyasema, lakini mimi binafsi ninamshukuru Mungu kwa mwaka wale walionipa taarifa. Unajua kuna ugonjwa hawanipi taarifa, na unajua jogoo wakiwa wengi usiku unaharibika. Walionipa taarifa kwa mwaka unaishia na 5 ni hao wawili, yule binti wa Manyara Muiraki na huyu kijana wa Kisukuma ambao ndio yeye ni ugonjwa wa ini, tumekosa negative kwa dakika hizo. Yule tumebakia wiki, lakini wengine wote tuliweza kufanikiwa isipokuwa mmoja alikosa 10,000 ya kipimo, akakosa kipimo.